Tim, kijana mwenye kipaji cha hisabati, akiwa na wahuni wengine kadhaa, wako juu ya paa wakipaka rangi kwa dawa, wakati polisi wanapofika ghafla. Wengine wote wanakimbia, lakini Tim, masikio yake yakiwa yamezibwa na spika za vichwani, headset, hana habari kabisa. Anabaki peke yake. Polisi wanampa ishara amkaribie mara moja. Tim anatupa kopo la rangi kwao na kusababisha mkanganyiko wa muda mfupi unaompa nafasi ya kuanza kukimbia. Anaruka kutoka paa moja hadi paa jingine na polisi wanaruka kumfuata huku Tim akiendelea kukimbia. Anatambua kuna ghorofa apartment moja chini ya paa mojawapo. Ingawa ni kuruka hatari, anaamua kujaribu. Hata hivyo, katika mchakato huo anapoteza simu yake, huku polisi wakiwa bado wanamfuata kwa karibu. Anavamia ghorofa hiyo na kuharibu chakula cha wanawake wawili wazee waliokuwa wanakula. Sekunde chache baadaye, polisi wanaingia pia. Hatimaye Tim anawapoteza kwa kutoweka kupitia tundu hatch kabla polisi hawajafika juu. Tundu hilo linaelekea moja kwa moja kwenye supermarket ambako mama yake Tim, Bi Karsten, anafanya kazi. Tim anachukua juice na kumsogelea mama yake counter. Mama yake anaanza kuzungumzia jinsi alivyopita shuleni kwake mapema siku hiyo. Mwanzoni Tim anaogopa, akidhani amegundua kuwa alikuwa anatoroka vipindi. Lakini kumbe Tim ameshinda mtihani wa kitaifa wa hisabati. Zaidi ya hapo, mwalimu wake Bwana Cusack amempendekeza kwa ufadhili wa masomo, scholarship, na amekubaliwa. Mama yake anamkumbatia kwa furaha, kisha anamwambia kuna masharti. Tim hataruhusiwa tena kukosa masomo kwa sababu ataishi shuleni boarding school. Akichukua kipeperushi flyer, Tim anajiuliza atapata burudani gani katika shule ya bweni. Wilhelm, anayejulikana zaidi kama Willy, ni mwana wa Herman Solek, tajiri mkubwa wa chokoleti. Willy anawasili shuleni kwa ndege binafsi ya baba yake na mlezi wake Gego anamsindikiza hadi chumba namba 53. Anashangaa sana kukuta Tim humo kwa kuwa alitegemea chumba kiwe chake peke yake. Kwa hilo, anakuwa mkorofi kwa Tim kwa kulazimika kushiriki chumba. Gego anamhimiza Tim awe mvumilivu, akiahidi kumtumia Willy vitafunwa kupitia usafirishaji wa haraka. Wanakumbatiana na akiwa anaondoka, Gego anamuita Tim Cookie Alice na kumuomba awe mvumilivu kwa Willy. Tim hawezi kujizuia ila kumdhihaki Willy kwa jina hilo, huku akimwangalia mtoto huyo aliyebebwa na utajiri akipanga chokoleti mezani ambako vitabu vilipaswa kuwepo. Baadaye wanatoka pamoja, Tim akiwa amevaa sneakers na Willy akiwa na viatu rasmi. Njiani wanakutana na wavulana watatu wanaokusanya kazi za nyumbani zilizokwisha jibiwa kutoka kwa mvulana mdogo aitwaye Carl. Hali hiyo inamkasirisha Tim, naye anawauliza kama wao ni wajinga kiasi cha kushindwa kufanya kazi zao wenyewe. Wavulana hao watatu wanamzingira Tim. Mmoja wao anachokonoa begi lake na kutoa Walkman yake. Wanaanza kuitupiana kati yao, jambo linalomkasirisha Tim kiasi cha kumpiga mmoja wao ngumi tumboni na kumbanisha uso chini kwenye sakafu ya zege. Wakati huo huo, msichana aitwaye Gabi anaanza kumtukana Tim kwa maneno. Tim anachukua Walkman yake na kumwambia akae mbali, mula. Bello, mkurugenzi wa shule, anaonekana na kuvunja ugomvi huo, akiwatuma wanafunzi wengine waende zao. Bwana Pauling, anayesimamia wanafunzi wa bweni, anakutana na Tim na Willy akiwafichulia kuwa aliwaweka chumba moja kwa makusudi. Wanapawa vitabu watakavyovihitaji kwa masomo yao, ndipo Willy anaeleza mahitaji yake maalum. Hawezi kula chochote kenye parachichi, avocado. Mwishowe Bwana Pauling anawalazimisha wavulana hao wawili kushikana mikono kama ishara ya nia njema. Usiku huo, Tim anaiba simu ya Willy alipokuwa lala, ikiifungua kwa kutumia alama ya kidole chake cha Willy. Anakaribia kuandika maneno matatu tu katika ujumbe kwenda kwa mama yake Willy. Ghafla Willy anaamka na kumtuhumu Tim kwa kuiba. Anapanga kumripoti mara moja. Tim anamzuia mlangoni na wanabishana kwa hasira. Ghafla ndege inapita kasi nje ya dirisha lao, moto ukitoka mkiani.
Wanatazama kwa ushangao, mtu anaruka nje ya ndege kwa parachuti. Tim anasisitiza waende wakaangalie na anafanikiwa kumshawishi Willy ajiunge kwenye hilo wazo hatari. Wanatembea mbali kidogo na mabweni, Willy akiwa baki nyuma kwa sababu ya hofu, lakini akijilazimisha kushinda uoga wake. Willy anagundua kuwa ndege iliyopata ajali ina logo ya Solik ikiwaka moto bavuni, ishara kwamba ndege hiyo ni ya familia yake. Akiwa na hofu kuwa Gego huenda ameumia, Willy anakimbilia kwenye kifusi, lakini Tim anamzuia na kumweleza kuwa wakikaa hapo tutakapokuchia, polisi watajaza kama mzi juu ya asali. Detective Glockner anawasili akiwa na binti yake Gabi kwenye kiti cha mbele cha gari la polisi. Willy na Tim wanatazama yote haya kutoka mafichoni kwenye vichaka. Gabi anafunga eneo kwa mkanda wa polisi kisha anatambua kuna mwendo kwenye vichaka. Baada ya kuwapa muda waje wazi, anamuita baba yake kwa sauti. Hilo linawalazimisha Tim na Willy kujitokeza. Detective Glockner anaungana nao. Willy anajitambulisha kama Solik na kuuliza maendeleo ya uchunguzi. Glockner hatoi maarifa yoyote bali anawacha binti yake awachunge wavulana hao. Gabi anawauliza kuhusu Heaven's Guardian, sanamu ale iliyokuwa inasafirishwa na ndege, inasemekana imetengenezwa na dhahabu tupu. Wakiwa bado wanazungumza, Carl bila kujali anafuata ishara ya kifaa chake cha kutafuta chuma kutafuta sanamu hiyo. Kwa namna moja, Tim anamshawishi Gabi ajiunge nao na wote wanamfuata Carl hadi kufika kwenye kiwanda kilichoachwa. Anasimama mbele ya mlango mzito unaofanana na handak na ndipo anatambua kuwa amefuatwa. Anavuta pumzi kwa kifaa chake cha pumu, inhaler, na kueleza kila kitu. Tim anamchochea na pamoja wanaingia ndani kupitia tundu kulini. Wanaendelea kutembea hadi wanapokutana na ngazi. Tim hapotezi muda, anashuka kwanza, wengine wakisubiri hadi anapopiga kelele kuwa ameona parachuti. Wote wanashuka hadi basement ya kiwanda ambako wanakuta parachuti pamoja na jeneza lililokuwa na Heaven's Guardian. Gabi analifungua kwa utaratibu akikinga hama yake kwa mikono ya koti, lakini ndani hakuna kitu. Wanahitimisha kuwa Gego lazima aliwasaliti familia ya Solik na kutoroka na sanamu. Wanawasilisha kila kitu kwa polisi na Detective Glockner anamwagiza Tim na Willy wachukue jeneza hilo kwenda kwa Herman wakiwa pamoja na binti yake. Watatu wanasafiri nyuma ya gari la polisi huku Carl akijaribu kuwafuata bila kufanikiwa. Wanapowasili kwenye makazi ya Solik, Tim anashangawa na utajiri wa Willy. Wanaingia ndani, wanavutiwa na kazi nyingine za asali na kumsalimia Bi Mauza, mfanyakazi wa Herman. Mara Herman anaonekana na kusain kupokea jeneza, kisha anafichua kuwa sanamu iliyokuwa kwenye ndege ilikuwa ni faldia tu. Anasema amekuwa akimhisi Gego kwa takriban miezi 3, ndiyo maana alipanga faldia isafirishwe. Willy anauliza kuhusu mama yake na anaambiwa anakuwa kwenye kikao cha nishati na Raimundo, guru kipofu. Kama aliyeitwa kwa miujiza, Raimundo anaingia akifuatiwa na Bi Solik. Wanawakumbatia wote mmoja kwa mmoja. Mbwa wa Raimundo Oscar naye anaonekana, jambo linalomkasirisha Herman kiasi cha kufungua chokoleti na kusema, "Nikinionyesha tena mbwa huyu nitamuua baadaye." Herman anawachukua watoto kwa safari ya gari, akikiri kuwa hawezi hata kukumbuka mara ya mwisho aliendesha mwenyewe.